Msikilizaji wa stori za mambo, karibu na simulizi yetu nzuri ya Sitosahau Chumba cha Juma. Tuko sehemu ya 4 simulizi yetu. Tangulia. Sasa hivi nakuja. Nakuja, aliongea Juma. Alishikwa na kigugumizi ghafla. Suruali yake pale mbele ilituna na hali yake ilibadilika ghafla. Nilitangulia kama Juma alivyotaka. Nilifika. Anakuja? Aliniuliza baba. Ndiyo, anakuja. Kanipa na funguo ya chumba chake, nilimwambia baba. Baba alichukua funguo na kuelekea chumbani kwa Juma. Mama naye alimfuata. Wakiwa mlangoni, baba alinigeukia na kunitaka niende kwa Daudi. Uliniambia Daudi naye alikupa hela ili ufanye na yeye? Aliniuliza. Nikamwambia ndiyo. Sasa pita upande huu ili Juma asikuone. Nenda kwa Daudi kamuite na yeye, kamwambie nyumbani upo peke yako, aliniambia baba. Bila kujiuliza mara mbili nilitokea mlango wa mbele kuelekea nyumbani kwa Daudi. Nikiwa mbele kidogo ya nyumba kwa mbali nilimwona Juma akielekea nyumbani. Afadhali anaenda kumfundisha baba, niliwaza. Nilichanja mbuga kuelekea kwa Daudi. Nikiwa nakaribia nyumbani kwake nilikutana na Ashura. Kuniona tu Ashura alinivamia. Alinikuda roba na kunibamiza ukutani. Nilikuwa nakutafuta sana wewe, mshenzi wewe. Umesababisha Juma kaniacha, alinibwatukia. Kakuacha kivipi? Ah, hivi unajifanya hujui? Hivi hujui kama Juma alikuwa mpenzi wangu na tulipanga kuoana? Niliguna. Mtoto mdogo unajipeleka peleka kwa wanaume hovyo na kuharibu mipango ya wenzako. Mimi nilimweka Juma kiporo. Nilikuwa nasubiri muda sahihi ufike anioe. Wewe ulivyokuwa mjinga umejirahisisha kwake mpaka sasa ananiona takataka. Lakini mbona mimi sijafanya lolote baya? Acha kujifanya hujui. Jana hujafanya mapenzi na Juma wewe? Aliniuliza. Nilitaka kufanya naye lakini sijafanya naye kwa kuwa nilikuwa kwenye hedhi, ila leo nitafanya naye maana saa hizi yupo nyumbani anamfundisha baba jinsi ya kufanya mapenzi vizuri. Nilimwambia maneno yangu yalimduaza Ashura. Alijizima mdomo kwa mshangao. Alinitazama mara tatu tatu kama hanijui hivi. Umesema Juma kaenda kumfundisha mapenzi baba yako? Ndiyo, kwani kuna tatizo? Aliguna. Bila kuongeza neno aliondoka huku akisonya. Wanayosema watu ni kweli, wewe ni mwoko. Kukaa kwako porini kwa muda mrefu kumekuharibu, aliniambia huku akiondoka. Ah, mimi mwoko tena? Nilijiuliza nikiwa na mshangaa akiondoka. Niliachana naye nikaelekea kwa kina Daudi. Nilibisha mlango, akaja kufungua mdogo wake Daudi aitwaye Judi. Daudi nimemkuta? Nilimuuliza. Daudi kweli kicheche. Kwa hali hii wote nyie atawapa gono. Yaani kabisa na wewe ni demu wake? Aliniuliza Judi. Demu ndo nini? Namaanisha wewe ni mpenzi wake Daudi? Hata sielewi unamaanisha nini. Ni hivi, nimekuja kumuita kwa kuwa baba anataka kumfundisha mapenzi. Akija mwambie aje nyumbani. Akamfundisha mapenzi baba yako? Ndiyo. Daudi anaonekana kujua sana, nilimwambia. Judi alijiziba mdomo kwa mshangao. Sikumjali, niligeuza kurudi. Hatua kadhaa mbele nilikutana na Daudi. Ile kuniona tu alianza kucheka. Alicheka hadi akakaa chini. Mbona unacheka tu? Juma, Juma, alitamka bila kufafanua. Kafanya nini huyo Juma? Nilimuuliza. Ghafla Daudi alijikaza akaacha kucheka. Sikia, umesikia kilichompata Juma nyumbani kwenu? Aliniuliza. Hapana, sijui. Ni hivi, Juma Kabla hajamalizia kuongea alisita. Alitazama kushoto na kulia kisha akaniuliza kama nyumbani kwao nilimkuta mtu. Nilimueleza nilimkuta dada yake, ila nilipoondoka naye aliondoka. Sasa sikia, naomba tufanye jambo, aliniambia. Jambo gani? Wewe si ulifika kuniita? Si ulikuja kuniita ili nikafundishe baba yako jinsi ya kufanya mapenzi? Aliniuliza. Nikamwambia, umejuaje? Nilimuuliza, lakini baada ya kunijibu Daudi aliangua kicheko. Alicheka sana kisha akanisogelea na kunishika mkono kwa utaratibu sana. Sasa sikia, kwenda kumfundisha baba yako saizi si kweli. Siwezi. Muda umeenda sana. Naomba twende nyumbani nikakufundishe wewe, alafu wewe ndio utaenda kumfundisha baba yako, aliniambia. Nilifikiria haraka haraka nikaona hakuna shida. Nilimkubalia. Niliongozana naye kuelekea kwake. Kiasi fulani moyo wangu haukuwa na amani. Nilifikiria kicheko chake na kitendo chake cha kumtaja Juma. Kuna baya limempata Juma au? Nilijiuliza nikiwa naingia chumbani kwa Daudi.
Ile nimeingia tu, haraka Daudi aliufunga mlango. Mbona umefunga mlango haraka sana? Sio vizuri watu wakakuona humu ndani, ndio maana nimeufunga, aliniambia. Haraka sana kama anafukuzwa alianza kuvua nguo zake. Alivua zote na kunisogelea kitandani. Alishika sketi yangu na kuivua, sikumbishia. Baada ya kunivua sketi alinivua shati na kuniacha uchi kabisa. Tofauti na jana yake, safari hii sikuwa na kigodoro katikati ya mapaja. Hivyo alinivua nguo yangu ya ndani bila shida. Wote tukiwa uchi alinishika miguu na kutaka kuitanua. Sasa mbona unafanya vitu bila kunielekeza? Nilimuuliza. Okay sawa, ipo hivi, mapenzi ni kitendo cha mimi kumuingiza huyu mdudu wangu hapo kwako, aliniambia. Alimshika mdudu wake na kunisogelea. Alimweka kwa juu na kumkandamiza kwa ndani. Kila alipomkandamiza nilihisi maumivu makali. Niliamua kubana miguu. Usibane miguu tafadhali, usibane, aliniambia. Alinishika tena kwa nguvu na kujaribu kumuingiza mdudu wake. Kama mwanzo nilibana miguu kwa nguvu, mdudu wake haukuingia. Ghafla tukiwa kwenye hilo zoezi, hali ya Daudi ilibadilika. Alianza kupiga kelele ambazo sikuzielewa. Ah! Alilalamika Daudi. Akiwa kwenye malalamiko hayo, ghafla katikati hali isiyo ya kawaida, mdudu wake alitoa mkojo mweupe uliokuwa kama uji wa muhogo. Nilipouona nilikumbuka tukio la Juma siku ile chooni. Ina maana mapenzi yenyewe ndio haya, nilijiuliza. Lakini siku ile nilipokuwa na Juma kuna hali fulani nilisikia. Mbona leo hakuna lolote? Mbona sijihisi chochote cha ajabu? Nilijiuliza. Nikiwa najiuliza hilo, Daudi alikuwa amelala pembeni yangu, au huku akihema kwa nguvu. Alihema kama katoka kufukuzwa umbali mrefu sana. Daudi, sijaelewa ndo nini hiki? Kwa leo inatosha, kesho tutaendelea, aliniambia. Ina maana hapa ndio umeitoa bikra ulioniambia? Bado, na niliu yangu haijafanikiwa kuingia, lakini kesho nitajitahidi, aliniambia haraka haraka. Alivaa nguo zake na kunitaka nivae zangu. Nilivaa bila ubishi. Lakini mbona imekuwa tofauti sana? Juma alinyonya chuchu na kunipapasa mwili mzima. Wakati akifanya hayo, hali ya mwili wangu ilikuwa tofauti. Nilijihisi hali nzuri isiyo ya kawaida. Nilimwambia niliendelea. Lakini wewe hujafanya vile. Umenivua tu na kulazimisha kumuingiza huyo mdudu wako. Sasa sijaelewa kati ya wewe na Juma nani alikuwa anafanya mapenzi? Yepi ni mapenzi na kati ya hivi kipi nikamwelekeze baba? Kumwelekeza baba yako? Aliuliza kwa mshangao Daudi. Ndiyo, kwani umesahau nimekuja hapa ili unifundishe? Naomba kwa sasa usiende kumwambia lolote baba yako. Kwa kuwa sijafanikiwa kukutoa bikira yako, naomba kaa kimya. Na kuhusu Juma kukunyonya matiti na kukufanyia mengine, naomba usijali. Nitakufanyia tu na utaenjoy sana, aliniambia. Alinishika mkono na kunitoa nje. Nenda. Haya, nenda, aliniambia. Ni kama alikuwa ananifukuza hivi. Sasa mbona unanifukuza? Alafu hujaniambia kuhusu kipi kimempata Juma. Muda ule umeongea kama kuna swala fulani. Utajua ukifika kwenu, aliniambia. Alisisitiza niondoke. Nami bila kinyongo nilishika njia ya kuelekea nyumbani. Nikiwa nakaribia hatua kadhaa mbele, nilimwona Juma akiwa anatoka nyumbani. Hali yake haikuwa ya kawaida. Alikuwa kachoka sana. Alijishika kiuno na kutembea kwa shida sana. Juma, nilimuita. Nilimkimbilia na kumshika mkono. Umemfundisha tayari? Nilimuuliza nikiwa nimejaa shauku ya kujua kama amemfundisha baba. Umemfundisha tayari? Nilimuuliza nikiwa nimejaa shauku ya kujua. Tofauti na nilivyotegemea, Juma aliniangalia machozi akamtoka. Alivuta kamasi ka ndani na kujifuta machozi. Alishindwa kuongea, kwikwi kali ilimshika. Alijifuta machozi tena na kugumia kwa kilio. Mbona unalia? Nilimuuliza nikimshika mikono. Niache! Aliniambia kwa hasira na kunisukuma. Niliduaa, nilisimama haraka na kumfuata tena. Mbona sielewi Juma, nini kimekutokea? Nimesema niache, niache, alibwata Juma. Alitembea taratibu kuelekea kijiweni kwake. Akiwa hatua 15 toka nilipo, niliamua kumfuata tena. Nilimkimbilia na kumshika bega. Kimetokea nini? Alinisukuma nikaanguka chini. Haraka nilisimama kujifuta vumbi. Sikuwa na namna nyingine. Niliamua kurudi nyumbani. Nikiwa nakaribia mlango wa nje ulifunguliwa, akatoka baba. Daudi yuko wapi? Nimemkosa nyumbani kwake ila nimeacha ujumbe aje. Okay, sawa.
Alinijibu na kugeukia ndani, lakini kabla hajaniacha nilimshika bega. Vipi lakini, Juma aliwafundisha vizuri? Ndiyo, namshukuru sana, akatufundisha kila kitu. Lakini nimemuona kama analia hivi, vipi kuna baya lolote limetokea? Hakuna baya lolote lile, ila wakati anatoka hapa bahati mbaya alijibana kwenye mlango. Aliweka kidole chake hapa, sasa wakati anafunga mlango akajibana, ndio maana yupo vile. Itakuwa kweli, maana maumivu ya kubanwa kidole sio mchezo, niliwaza. Niliongozana na baba mpaka ndani kabisa. Nilimwacha na mama barazani, nikaenda chumbani. Nikiwa chumbani nilimsikia baba na mama wakibishana. Ni vyema akaambiwa hiki ulichofanywa sio dawa, bado atasumbua. Najua ninachofanya, siwezi kumueleza saizi hayo mambo, bado mdogo sana, acha asijue hivi hivi. Sio sawa baba Nurat, ikiwa hivi tutamkosa huyu. Hatuwezi kumkosa huyu, tutamkosa kama tutamweleza hayo mambo. Ni vyema akawa hivi hivi, alisisitiza baba. Mazungumzo yao yalinifanya nihisi wananizungumzia mimi. Uvumilivu ulinishinda, nilitoka chumbani kwenda kuwauliza. Kuwa na amani Nurat, hakuna lolote la ajabu, alisisitiza baba. Nilitikisa kichwa kumkubalia. Majira ya saa 2 usiku kama siku nyingine, mama alinipa 200 niende dukani kununua mafuta. Lakini tofauti na siku nyingine, safari hii hakuna mtu yoyote aliyenifuata wala kuniambia lolote. Njiani nilikutana na Juma, lakini alinipita kama hanijui. Pia nilikutana na Daudi, alivyoniona tu alibadilisha njia. Kuna nini, nilijiuliza. Kuna nini baba akamfanya Juma au mbona ananikimbia tofauti na mwanzo? Nilijiuliza bila majibu. Nilienda dukani, nilinunua mafuta na kurudi nyumbani. Nyumbani nilimuuliza baba kama kuna lolote alimfanya Daudi au Juma. Baba alikataa kata kata. Aliniambia Daudi hajakutana naye. Pia aliniambia kuhusu Juma hakuna kilichotokea zaidi ya yeye kuwafundisha jinsi ya kufanya mapenzi vizuri. Sasa kwa nini wananikimbia? Hilo sifahamu mwanangu, ila hawakusaidii lolote, wawe karibu au mbali, usijali kabisa, aliniambia baba. Nilitikisa kichwa kumkubalia. Baada ya chakula cha jioni nilienda kuoga kisha nikaenda kulala. Asubuhi ya siku ya pili niliamka na kufanya usafi kama kawaida. Baada ya kila kitu kuwa sawa, nilivaa uniform zangu na kuelekea shule. Nikiwa njiani nilikumbuka maagizo ya mwalimu. Mwalimu alitupa maagizo kuwa wote twende na makopo ya maji yaliyotumika. Nilishasahau kuhusu makopo. Nilijiambia. Niliangaza kushoto nikaliona shimo la takataka. Nilisogea kutafuta makopo. Niliyaona mawili. Wakati nayachukua niliona kitu kilichonichanganya akili. Hiki nini? Nilijiuliza. Nilishika na kukiangalia vizuri. Ulikuwa mpira ambao ulikuwa kama soksi ya plastiki. Kwa ndani ulikuwa na kitu kama kamasi. Ina maana mtu kapangia kamasi humu? Nilijiuliza. Madam Suzy alisema ili uwe mwanasayansi hakupaswa kuwa mdadisi. Acha nikamuulize, nilijiambia. Nilichukua yale makopo na kuyaweka kwenye mkoba. Nilishika ule mpira vizuri na kutaka kuweka kwenye mkoba. Huu nikiweka kwenye mkoba hivi vilivyokuwa kama kamasi vitamwagika. Acha niushike mkononi vizuri, nilijiambia. Niliushika mkononi na kuelekea shule. Nikiwa nakaribia shule kwa mbali niliona wanafunzi wakiwa mstarini. Nimechelewa. Hapa nikienda kichwa kichwa nitapigwa, niliwaza. Nilishika kile kitu nilichookota ambacho kilikuwa na vitu kama mafuta ndani kuelekea navyo mbele waliko walimu. Nilienda moja kwa moja niende kwa walimu nikamuulize. Nikiwa naenda, wanafunzi wa darasa la 7 waliniona nikiwa nimeshika kile kitu. Ajabu, karibu wote walijiziba midomo kwa mshangao. Ah, huyu binti ana kichaa, ile si kondomu iliyotumika. Niliwasikia darasa la 7 wakiulizana, sikuwajali. Nilienda mbele waliko walimu. Wakiniuliza kwa nini nimechelewa, nitawaambia nilikuwa nachunguza hiki kitu. Bila shaka hawatanichapa kwa kuchelewa, nilijiambia. Nilishika kile kitu kama mpira na kumfuata Madam Suzy ambaye alikuwa akiongea mstarini. Nikiwa namsogelea, wanafunzi na walimu wote ni kama walipigwa shoti ya umeme kwa mshangao. Sikujali, nilimsogelea Madam Suzy na kumkabidhi kile kitu. Je, nini kinaendelea baada ya hapo? Tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi.